Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule upande wa Ol Kalou. Wananchi wameamua mambo ni one term, wameamua kwamba hawataki UDA pale ground, na kesho ni kesho. Watazamaji wangu, kiongozi wao ambaye watakuwa wanamchagua sio mwingine bali ni Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Kwa kweli watazamaji wangu, ni furaha isiyo na kifani kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuona ya kwamba kwa mara ya kwanza tangu afanyiwe impeachment, tangu atengeneze chama chake cha DCP kitakuwa kinajinyakulia hii nafasi kubwa ya ubunge pale Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku maelfu na maelfu ya maofisa wa polisi wakiendelea kufika masaa machache kabla ya ile zoezi kuanza kesho saa 12, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, hayawi hayawi yamekuwa, na kesho ni kesho watazamaji wangu, ndio siku ambayo tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Kwa kweli imekuwa ni kipindi kirefu, DCP imekuwa ikipambana kupata kiti cha ubunge, imekuwa ikipambana kwenye by elections ambazo zimeweza kupita, lakini iliweza kupata viti vya ueneo bunge ama MCA, uwakilishi wa wadi. Kipindi hiki mambo ni tofauti, wanang'ang'ania kiti cha ubunge, na kwa kweli watu wa Ol Kalou ndio waamuzi. Na ground vile ambavyo inasema, hata wakati kampeni zilikuwa zinatamatika, hiyo siku ya mwisho tuliweza kuona ya kweli DCP ndio kusema pale Mlima Kenya, na Kamau Ng'otho kutoka pale Ol Kalou ndio atakuwa anaibuka mshindi, kama tu vile ambavyo aliibuka mshindi kwenye zile nomination za DCP, basi hivyo hivyo ndio itaweza kufanyika siku ya kesho. Nataka nikupeleke pale ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku hali ya usalama ikiendelea kuimarishwa masaa machache kabla ya huo uchaguzi mdogo.
Atĩ gũkũ Karau mũrauga atĩa?
Tũrauga nĩ Kamau gũkũ ona tũheo 500 tũheo 1000 twaringwo baĩ na nĩwona ngari ciragerera igũrũ wa ngũbia.
Ai mwaringwo baĩ, mwaringwo baĩ. Ai na ngũbia mwagĩte nĩkĩ? Mwagĩcite nĩkĩ?
Ngũbia ai gĩkĩ kĩama nĩ gĩthiru, ngari cigere igũrũ wa yellow.
Ĩ kana mwauga nĩ mathikane? Ĩ ĩ ĩ o ai nĩ yellow line mũgũthondekaga?
Ĩyo nĩ yellow line, ĩyo nĩ yellow line twekĩra.
Gũkũ nĩ mũkawa, na wagĩrĩire ũmenye wathiĩ mũkawa rĩ, wĩkagĩrĩrwo thani irio, ũkarĩa irio, ũgatigĩra thani mũkawa.
Ĩ ĩ ehe ũkai o ũgatiga thani mũkawa. Aha nĩ mũkawa.
Gũkũ nĩ mũka,
Mũkawa
Na nĩ mwaũhinga?
nĩtũrathiĩ tũthikanire,
mũkawa tũtiũhingĩte, aca nĩ
Aya aya nĩ mathikane.
nĩtwahinga.
Ĩ ĩ o nĩ maroka?
maroka mĩciĩ magĩtũheaga ngiri ithano ithano.
Ehe.
Ndĩna ũhoro cibũ nĩ arauga ũguo.
O cibũ macibũ nĩo maramwĩra ũguo?
Macibũ maroka mĩciĩ kwa mĩciĩ magĩtũheaga ngiri ithano ithano.
Ĩ aha
Ĩĩ tũtirĩkĩtie kũmarĩa.
o mũtirĩkĩtie.
Ĩyo ĩtagwo
Tũtimathika
Ĩ aha o nĩ outside catering.
rĩrĩ, ĩyo nĩ catering, outside catering.
Tũmathikaga hĩa.
O rĩu mũrarĩagĩra kũrĩa mathiko-inĩ.
Rĩu kanjũ nĩ ĩrahingire mũkawa.
Aha
Rĩu
aha
wagĩrĩire ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu mũkawa nĩ mũthiru,
ĩ ĩ
Mũkawa ti mũthiru we.
twathiĩ wĩra.
o ehe.
Cibũ nĩ maroka.
Oi maya nĩ mathikane.
Acio rĩ, macio nĩ mathiru.
Ĩ nĩ mathiru.
Kumeharibika hapa, wanasema ni one term. Angalia venye kofia zinafanywa. Angalia hapa ni nini bro? Alafu hapa ni one term. Kama angalia mambo live hapa. Hapa ni Ol Kalou. Hapa anasema ni one term. One term.
Ile ilifanyika hapo Nyahururu inatokana na matamshi ambayo haifai kwa wanasiasa. Ule mtu mkabila na mpenda vita anaitwa Rigathi Gachagua alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyage Ol Kalou na msikanyage Mount Kenya. Hiyo matamshi inaashiria ya kwamba yeye alikuwa na mpango ya kuzuia wenzake wasifanye siasa kwa upande huo. Kwa hivyo ile investigation inaendelea, lazima ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita kupangia ndugu zake, na ya kwamba nataka niwaombe wanasiasa, usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema what has the government done. It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, Kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Ama.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou. Na kwa kweli watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza iko na wasiwasi sana. Serikali ina hofu. Kesho ni siku ya kihistoria watazamaji wangu hapa nchini Kenya, kwa sababu hata katika chaguzi zingine ziwe ndogo ama general election ambazo zimefanyika hapa nchini Kenya, hatujawahi kushuhudia vile hali ya usalama imeimarishwa, maelfu ya maofisa wa polisi kusafirishwa kama vile ambavyo sasa hivi inaendelea kufanyika kule Ol Kalou. Mbona serikali iko na hofu hivyo na former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo pale ground ni kwamba UDA iko na uwezekano mkubwa wa kushindwa kwenye huo uchaguzi mdogo, na ndio unaona inaendelea kuimarisha usalama kuhakikisha kwamba kama kuna nafasi ambayo itapatikana basi ikue serikali inaingilia ndani kuondoa fujo, kuondoa ghasia. Na kuna ripoti ambazo nimekufahamisha hapo awali watazamaji wangu kutoka kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema ya kwamba baadhi ya hawa maofisa wa polisi ambao wametumwa pale wako na masharti tofauti, wamepewa orders kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na PS Raymond Omolo waende wakafanye mambo ambayo yatamwezesha candidate wa UDA kushinda kwenye huu uchaguzi mdogo. Lakini watazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo litaharibu mambo zaidi ama jambo ambalo litakasirisha wananchi ni kushuhudia hivi visa vya voter bribery ama visa vya malpractices ambazo zinaonyeshana ya kwamba UDA inataka kutumia njia za mkato ama njia zisizo za haki na usawa ili kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Kesho watazamaji wangu ndio tutakuwa tunajua hatima ya huo uchaguzi mdogo. Kampeni zimekuwa zikiendelea kwa muda, masaibu hapa na pale kwa viongozi wa DCP, viongozi wa UDA, lakini yote 9 10 ni kwamba kesho ndio siku ambayo IEBC itakuwa inaendelea na zoezi ndogo la uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou kabla ya uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu, kama uko pale ground, sijui hali iko namna gani, kwa sababu inaonekana ni furaha kwa upande wa DCP, wako tayari kulinda kura zao, wako tayari kumchagua Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Na UDA, watazamaji wangu, nimewaelezea kwamba kama kuna chama ambacho kina masaibu na kinapitia kipindi kigumu sasa hivi pale Mlima Kenya ni hiki chama cha UDA. Kwa kweli watu wa Mlima Kenya wakikupenda wanakupenda na roho moja, na wakikuchukia basi ni hivyo hivyo. Huwezi ukaamini sasa hivi watazamaji wangu, wale watu ambao walimsifia William Samoei Ruto 2022 ndio hao sasa hivi wanakanyaga kofia za UDA, ndio hao wanazipiga teke, ndio hao wanazichoma, wanazirarua. Yani ni mambo ya aibu watazamaji wangu ambayo yanamkumba William Samoei Ruto sasa hivi, na laiti angelijua angedhubutu kumfanyia impeachment deputy wake ama former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi pale ground. Je, hali ya usalama inaendelea kuimarishwa? Je, ground kunasemaje? Ni one term ama ni two term? Kwa kifupi, unaona ni nani ambaye atakuwa na uwezekano mkubwa wa kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo? Je, ni kutoka kwenye upande wa UDA Muchina ama ni Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na ninakumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.